Karibu kwenye chaneli yetu tena mara nyingine. Kama ndo mara ya kwanza, tafadhali hakikisha una subscribe chini ya video hii ya leo, amini tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Baraza la Mitihani la Zanzibar limetangaza matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya darasa la saba, lakini pia na matokeo ya darasa la nne. Sasa matokeo hayo yanapatikana moja kwa moja. Nitakuelekeza jinsi ambavyo unaweza ukatazama matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Tafadhali hakikisha unafuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Ya kwenye simu yako ya mkononi unaingia kwenye browser, unafungua Google ama unafungua Google Chrome, inategemea unatumia nini. Ukishaingia kwenye searching engine yako, kwenye sehemu ya kusearch sasa unatakiwa kuingia moja kwa moja kwenye Baraza la Mitihani la Zanzibar. Unachotakiwa kuandika hapo, utaandika BMZ, BMZ ikiwa inamaanisha Baraza la Mitihani Zanzibar .go.tz. Andika tu maneno hayo mafupi bila kuweka maneno mengine, andika bmz.go.tz then search. Ukishafanya hivyo moja kwa moja ukurasa wa Baraza la Mitihani la Zanzibar utafunguka like this. Utafunguka network kama itakuwa vizuri, like within a few seconds ukurasa umefunguka. Ukishafunguka kama unavyoona hapo, unaweza ukaja kwenye sehemu ya news. Chini ya simu yako pale kuna sehemu ya news and events. Na hisi unaona vizuri hapo ya tarehe 21 Januari utakuta kuna matokeo ya kidato cha pili mwaka 2022. Okay? Lakini chini ya hapo pia utakuta kuna matokeo ya darasa la 4, matokeo ya darasa la saba. Unachotakiwa kufanya uta click ama utabonyeza kwenye hiyo new, then matokeo hayo yata open ama yatafunguka. Yakishafunguka like that, utachagua shule unayoitafuta. Sasa ili iwe rahisi kupata shule unayoitafuta, utakuja kwenye zile alphabet pale juu kuanzia A mpaka Z. Utabonyeza herufi ya mwanzo, jina lako la shule inaanza na herufi gani, utabonyeza hapo. Ukishafanya hivyo, shule zitafunguka ambazo zote zinaanza na hiyo herufi, na mwisho wa siku utaweza kuclick ama kufungua shule unayoitafuta, na moja kwa moja matokeo hayo yatafunguka kama unavyoona hapo. Hiyo ndo jinsi na ni njia rahisi ya wewe kuweza kuangalia matokeo haya ya kidato cha pili, matokeo ya darasa la saba pamoja na matokeo ya darasa la nne ya mwaka wa 2022. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza ukalike, ukashare video yetu pia